Mimi si nilikuwepo natoa ushahidi. Hata kama kuna mtu anaweza kanikamata nioje nikamate, nitatoa ushahidi. Basi moja lina basi limebeba wazee. Basi moja limebeba mbuzi nusu na wazee nusu. Basi moja ndio wachezaji wa B. Walikuwa waenda kufanya nini?
Kame.
Yeah.
Kuna mtu mmoja ameniambia leo ukiangalia Yanga inavyocheza, mpinzani wake pekee anaonekana kuweza kumudu hapa Tanzania ni Simba. Unakubaliana hiyo hoja?
Hapana. Kwa namna Yanga tunavyocheza mpira, namna tulivyokamilisha kikosi chetu kiko vizuri. Mpinzani pekee anayeweza kuizuia Yanga ni Singida Black Stars. Hakuna timu nyingine ambayo inaweza katubuguzi sisi Yanga zaidi ya Singida Black Stars.
Singida ambaye mmemfunga 2 yani.
Yeah, Singida ndo timu ambayo inaweza ikatuzuia sisi kwa sababu ukiangalia aina ya wachezaji wake, aina ya benchi lake la ufundi, ukiangalia na kwetu sisi, aina ya wachezaji tulionao, aina ya benchi yetu la ufundi, yani ni mechi zinakuwa ngumu sana Yanga dhidi ya Singida. Na ndio maana nataka kutoa ushahidi kwenye uwanja huu hapa wa KMC Complex. Huu uwanja Yanga ushindi mdogo kabisa ni ushindi wa goli ngapi kama unakumbuka?
Wewe je, unakumbuka?
2-1. Ni nani na nani?
Yanga na Simba.
Singida Black Stars na Yanga Afrika. Kwa hiyo ndo timu ambayo inaweza kutudhibiti sisi Yanga Afrika ni Singida Black Stars, na ndo timu tishio. Kwa hiyo mimi naona mpinzani wetu, ndo maana niliomba ani sisi dabi tucheze Singida na Yanga, ndo iwe dabi ya Tanzania.
Sio Simba na Yanga.
Ah, Simba waoga bana, wanakuja na mbuzi nusu basi.
Kanuni wao wanasema kwamba utaratibu haukufuatwa.
Utaratibu gani?
Lakini wao ikipangwa tarehe mpya na utaratibu ukafuata, wako tayari kucheza.
Na sisi tunawaambiaje? Sisi hatuwaogopi, ila tunajeuri. Tukiamua tusicheze tunaamua, lakini tukitaka kucheza tutakubali, ila utaratibu utakuwa ule ule. Hakuna kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo. Na safari hii na sisi mashabiki tutaingilia. Kwa sababu kwa nini wakafanya mazoezi? Wewe kaa Bunju kambi yako, mimi nikae Avic Town, tukutane siku ya mchezo.
Kanuni.
Kwani wenyewe walivyokuwa wenyeji sisi tulifanya mazoezi?
Kwamba timu mgeni anaruhusiwa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi kwa muda husika wa mchezo.
Mchezo wa kwanza au Simba na Yanga. Simba si ndo alikuwa mwenyeji? Yanga si tulikuwa wageni? Yanga si tulikwenda kufanya mazoezi pale? Hatukwenda kufanya mazoezi Mkapa. Tulifanya mazoezi Kigamboni, Avic Town. Lakini mchezo ulipokuja si tuliwafunga? Wai wanang'ang'ania wao kufanya mazoezi na wakati sisi hatukwenda, hawajiulizi hicho kitu. Haya mambo tuyaweke sawa bwana Diego. Wewe fundi wa mpira. Ubwela walichungulia wakaona timu yao haitoshi kucheza na timu ya Yanga. Na kwa sababu hizo mimi nawapongeza viongozi wa Simba. Kwa sababu kama timu ile ingeenda uwanjani Striker Ateba, walai tuko naenda Yanga kupata zambi kubwa sana kwenye haya maisha ya mpira.
Kwa namna zingekuwa ngapi?
Amna walikuwa nakula 8, starehe inajieleza. Simba kila wakipekua pekua makablasha yao wazee wanakwambia hapa 8 zipo. Twendeni uwanjani tukahakikishe. Ndio ilikuwa zoezi la mwisho. Afu sio mara ya kwanza Simba wakichunguliaga mechi wanakimbia, na wakikimbiaga wanafanikiwa. Simba amewahi kukimbia dhidi ya Kagera, wote tunajua. Siku moja kabla ya mchezo imebaki masaa 6, tunaambia wachezaji wote wa Simba wanaumwa tumbo, wengine mafua, wengine sijui kifua, wengine wanaumwa miguu. Wote wachezaji 32 wanaumwa. Mechi ikagairishwa. Mechi ilivyorudiwa Kiza akafanya yake, kalala. Kwa hiyo hata sisi tunasema wamekimbia, lakini mchezo huu ukipangwa Yanga tuna maamuzi. Tunaweza tusicheze vile vile na tusicheze na tusifanye chochote, lakini tunaweza tukacheza kama anavyotamani mimi tucheze na tutawanyoa.
Sawa sawa. Turudi hapa. Ile kombe mnalitaka?
Ili kwani tunataka kulitetea, sio tunalitaka kulichukua. Kombe tunalo, sema tunataka kulitetea, tuwe nalo. Tunatamani kuendelea kuwa nalo.
Yaani mnalitaka tena.
Tunatamani kuendelea kuwa nalo na tunalichukua. Hatuna mpinzani, ni nani atatuzuia sisi? Lambalamba ndo wanatumikaga kuja sisi kutukamia, lakini hawapo lambalamba. Labda sasa tuzuiliwe na Singida Black Stars kama akikaza. Lakini Ubwela hana sifa ya kutuzuia sisi tusichukue ile kombe Diego. Amini ninachokwambia. Mimi wasiongei vitu kwa kubahatisha, naongea vitu vilivyonyooka. Ubwela hana timu, na hata ikifika hiyo siku nakwambia watakimbia. Hao watu watakimbia tena kwenye hili kombe, kwa sababu hatutoruhusu kama tukiwa sisi wenyeji. Uzuri tutaenda kucheza neutral ground, ndio maana labda hapo watakuja uwanjani, lakini wasahau kuchukua hili kombe. Ubwela hawezi kuchukua kombe lolote. Yaani Ubwela kama Manchester United tu.
Sio kama Arsenal.
Arsenal timu kubwa bwana. Arsenal sisi tunachukua UEFA.
Unachukua
UEFA Champions League. Hatutaki makombe ambayo tumeyajaza ndani hayajatupa faida yoyote sasa hivi. Tunataka kombe lenye faida ambalo hatujawahi kuchukua. Tunachukua kipindi VAR ipo, VAR ipo. Ndio tunalibeba si UEFA Champions League. Hiyo Arsenal kama Yanga tu. Sisi tunataka makombe makubwa. Hapa tunachukua kombe la ligi, tunachukua FA, alafu tunachukua na lingine nini?
lingine nini?
Yabaki mawili.
Tunachukua ngao.
Ngao ipo kwa treble hiyo.
Ngao tayari mshachukua.
Treble hiyo hapo tunaingia nao kama kawaida parade.
Kuona ngao mnahesabu treble.
Ah, bonge la kombe hilo. Wewe hujui? Wewe unafikiri rahisi kulichukua lile? Mtu skala 4 pale Mkapa jamani, lamba lamba. Lamba lamba skala 4. Ubwela kala ngapi? Kala moja. Sasa kuna nini hapo? Kwa sisi tunachukua makombe yote afu sisi tunajua hiyo treble. Wewe ukiona sio treble chukua na wewe.
Makame shukrani.
Poa.